Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa kwa LADYNAA. Mimi jamani leo nimeng'ang'ania kweli hapa. Nataka nikusogezee kila kitu ambacho LADYNAA bwana ameweza kukifanya na mashabiki wanazungumza nini. Kwenye page ya Instagram ya LADYNAA ameweza kumpost Gigy Money hapa na Rayvanny pia, wote kwa pamoja. Na hapa kuna shabiki mmoja hapa bwana amekuja na kumwambia LADYNAA kwamba akawashtaki Zari pamoja na mume wake kwa kuwaleta kwa makubaliano ya kazi, lakini walipofika hawakufanya kazi. Na hapa watu naona wameanza kumjibu huyu ambaye amesema ametoa huo ushauri kwa LADYNAA kwamba akiwashtaki, wameanza kutoa pia sababu zao kwamba pia akifika kule na yeye kuna hiki na hiki ambacho pia amekifanya anaweza akashtakiwa. Huyu akaja akasema pole sana promoter LADYNAA, hiyo nadhani itakuwa ni funzo kwako. Hao kuku wa kienyeji sio kabisa. Nenda na uwaripoti polisi. Anasema kwamba ili wakamatwe wawe deported if possible. Haiwezekani walete hapo alafu waanze kukutukana. Hiyo ni verbal abuse na ni kitu unacceptable kabisa. Huyu akaja akasema vipi yeye akiripotiwa kwa kuweka personal details za watu hadharani. Akasema kwamba mbona yeye aliwatukana mkuki wa nguruwe, mkuki kwa nguruwe mtamwe. Anasema uzuri teknolojia haisemi uongo. In Ruge's voice, rest in peace. Akaja akasema usichukize, usimchuze mwenzako, usimchuze mwenzako. Itamkosti hiyo na haufahamu na yeye anaweza akaripotiwa kwa kosa la modern slavery pia. Au unadhani kitendo cha kuwaleta watu UK kwa mkataba wa kazi, kuwatumikisha, kutowalipa kulingana na makubaliano stahiki na kuwalaza kwenye coach au mazingira mabovu, nayo si ni kosa? Anasema usirushe mawe wakati unaishi kwenye nyumba ya kioo. Anasema kwamba cha msingi hapo wote wakae chini waelewane, tofauti zao waache. Waache marumbano yao, kama wote watoto wadogo wakati ni watu wazima hovyo. Huyu akaja akasema kama ni kweli is a modern slavery, basi walete ushahidi. Unachotakiwa kusema ni ubalozi wa Uingereza pale Tanzania ndio, kwamba unachotakiwa kusema ni ubalozi wa Uingereza pale Tanzania ndio kwamba Tanzania ndio imeleta hilo tatizo kwa issue ya visa kwa ajili ya modern slavery. Tunataka tuelewe basis za UK Chancellor pale Tanzania kuweza kutoa visa kwa hao kuku wa kienyeji. Anasema kwamba I'm pretty sure kwamba LADYNAA has a contract na walisoma na makubaliano pia wakasign. The contract by nature does not allow any sort of abuse. Anasema kwamba hao kuku wa kienyeji lazima watatumikia kifungo tu na kulipa fine period. So hapa ya watu wameanza kubishana hapa na nini. Yeye akaja akasema kwamba unatumia nguvu nyingi sana LADYNAA promoter Mangungu kuaminisha watu kuwa haujatapeli. Haujatapeli hawa watu, lakini hawa wasanii wanaonekana kabisa hawako okay, ni vile wako mbali na nyumbani, hawana namna, inabidi wavumiliane tu na hali. Huyu akaja akasema kwamba umeona, yani Gigy kama ana promote wimbo wa Jide, anasema kwamba anailazimisha furaha ingawa moyoni nina majonzi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, Yesu Kristo anarudi, tumwaminini leo kabla haujachelewa. Amini kuwa alikufa akafufuka kwa ajili yako. Okay, sawa. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba akirudi tu atatupa mwafaka huyo Gigy Money. Kwa sasa wacha tupoe kwanza. Yakaja akasema kwamba utaishia kutuma mapicha pamoja na video lakini imesha buma, alafu anakudharau hana muda, kwamba anakudharau hana muda wa kudiscuss na wewe. Umeona dili nyingine akashapata, sasa zile ndo level zake. Ya Zazi Boss Lady kwenye akaunti yake Instagram ameweza kuposti kuna deal jingine tena akaweza kupata. So hapa anasema amesha kuzalau bwana Zazi Boss Lady hana muda tena na wewe. Huyu akaja akasema ni vizuri LADYNAA aweke hiyo contract aliyoisani na hao entertainers ili tujue ni nani aliye breach hiyo contract.
Tunataka kujua ni nani aliyeshindwa kumeet hizo obligations na kupelekea hizo abuse na cyber bullying. Anasema kwamba tunazoziona hapa kwenye social network. Mwingine pia akaja akasema Lady na tuko njiani kutuma jinsi mlivyopata visa familia nzima na nyumba ya kupanga hiyo. Anasema acha shobo ishi na watu vizuri. Akaja akasema subiri chuma kitue kwa Mama Samia. Anasema hapo ndipo utajua. Kwa sasa kwamba mbona Mange Kimambi kaposti kuwa Gigy Money na Lady na Boss Uchwala kwamba mbona Gigy Money kaposti kuwa Gigy Money na Lady na Boss Uchwala wakichambana. Umeumbuka mwaka huu aisee. Anasema kwamba umetahayari wewe pamoja na shoga yako wa kinafiki. Okay, sawa. Mwingine pia anasema kwamba hata kama Gigy Money kalala kwenye sofa ni kwamba ila mwenzenu tayari kashakanyaga Ulaya. Kwa sasa kwamba promoter Ushuzi umejiunga kwa wenye roho za kwa nini. Huyo akaja mwingine pia akasema kwamba tunaomba Gigy Money arudi please. Huko anateseka sana. Unatupostia ili tujue yuko sawa but hayuko sawa kabisa. Akaja akasema Gigy Money kashasema hayupo kwa promoter wala kwa hoteli, sijui yuko wapi. Akaja akasema mimi sio team Zazi Boss Lady na wala sio team Na, ila nimefurahi sana kuona kichambo hadi sasa niko upande wa Na. Mwingine pia akaja akasema yani umecheza na kivutio cha taifa Gigy Money, usitegemee kuna Mtanzania atakuelewa aisee. Wewe tulia tu, alafu una nyota chafu, kila mtu anakuponda. Ujiulizi, uachane na hawa wasanii wetu aisee. Unajua unatuumizia huyo mrembo wetu. Unajua maisha ya Gigy Money aisee. Anasema kwamba au unataka watu waanze kulia hapa. Haya bwana.